Yes, bwana inakuwaje? Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana mimi nimependeza, nimevalishwa na Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Bwana leo tumepata nafasi ya kuwepo na Jumanne Iddi. Nafikiri wengi mnafahamu huyu ni mshindi nambari 1 wa BSS mwaka 2007, mwaka 2008. Leo tumepata nafasi ya kuwa naye kwenye W News, tutapiga naye mastori mengi sana, au sio bwana? Inakuwaje Jumanne?
Poa, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana kitambo sana.
Sana kweli.
Bwana umekuja na dress code fulani hivi, ile kofia fulani hivi kama sijui nini, kama watu wa Ujerumani. Vipi mzee wangu?
Unajua nini issue ni usafiri. Kwa hiyo lazima tutoke vile yani kulingana na level zenyewe za mji huu, au sio? Kwa sababu kila mji unaokwenda unasema una sheria zake na kanuni zake. Na mimi nikupendeza pia ni wajibu wangu na ni kitu ambacho mimi napenda. Of course hata ukinikuta sehemu yoyote napenda kuwa msafi, napenda kuonekana vizuri, appearance yangu nahitaji iwe vizuri. Hivyo ndivyo nilivyojizoesha na ndivyo ninavyoishi.
Okay. Yeah. Jumanne Iddi, kabla tujatoa kazi hizi ambazo tumeziona sasa hivi karibuni, kuna Dede, kuna Hoi, kabla tujatoa hizi kazi, Jumanne Iddi tulikuwa kimya sana kwa muda mrefu. Katika kipindi hicho ambacho tulikuwa kimya, nini tulikuwa tunafanya na kitu gani ambacho kilitusababisha tukawa kimya sana kwa muda mrefu mpaka tumekuja kutoa kazi hivi karibuni?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi na harakati za mtu mweusi. Wakati mwingine mtu mweusi anaweza akajikuta yuko utumwani tu wakati wowote ule, lakini kulingana labda na ramani, kukosa ramani na kukosa labda utulivu au ile teamwork, unajua unajikuta unafanya mambo yako binafsi. Yaani mambo binafsi, unajua ukifanya mambo binafsi unakuwa tena sio mtu wa watu, bali wewe ni mtu wa mtu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nikaona kwamba nimetoka sasa kuwa mtu wa watu na nikawa mtu wa mtu. So ikaniwia ngumu kidogo kujua nafanya nini, lakini nilikuwa nafanya tu shughuli za kawaida za kijamii za kawaida sana kama watu wengine wanavyofanya. Japo ilikuwa inaniletea shida kwa sababu hata chochote ninachofanya unakuta popote ninapoingia ninapokwenda nakutana na mashabiki wangu. Na wao wanazidi kuni inspire kwamba bana vipi, game vipi, kwa nini usirudi kwenye game, kwani tatizo liko wapi, tatizo nini? Mtu mwingine anashindwa kumwambia tatizo kwa sababu matatizo na yeye ukiangalia nayo. Kwa hiyo na mimi nikimletea kwangu inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo nikajikuta natumia muda mwingi kufikiri namna gani naweza kufanya, kitu gani naweza kufanya, nitafika vipi kwenye malengo, unaona, na game tayari nimeshakuwa liko hot sana. Kwa hiyo sio kitu rahisi kuingia tu kama vile umetoka bafuni alafu na taulo tu mkononi ili ukavae utoke. Hapana, ni vitu ambavyo vinahitaji mkakati, vinahitaji pia utulivu na pia kusoma wenzio wanafanya nini ili uweze kufanya kama wenzio wanavyofanya. Kwa hiyo naweza kusema nilipitia kwenye changamoto nyingi na ndio maana nikakaa kimya sana. Na wakati huu nimerudi na project ya Hoi, maana nilianzia na Ona, nikuja na Dede kama walivyotambulisha, lakini wakati huu nimekuja na Hoi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba sasa nimerudi na mashabiki wangu na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava waendelee kunisupport na ndo tunaianza safari tena kwa upya. Tafsiri yake ni Jumanne mpya. Kama yule ambaye alinizoea labda Jumanne ambaye alikuwa Jumanne fulani hivi, yani unajua ile this time nimekuwa tofauti na ni mtu ambaye sasa nataka kurudi kwenye jamii na kushirikiana na watu ili kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi na kizuri ambacho Watanzania watarajia kutoka kwangu.
Okay. Wakati wote ambao wewe uko kimya na unaona labda wenzako ambao wako kwenye ambao ulishiriki nao sasa BSS wanafanya vizuri kwenye platform, wanafanya vizuri kwenye game, kwako ulikuwa una feel vipi kwamba kuna wenzangu ambao nilikuwa nao pamoja kwenye BSS wanafanya vizuri, kama mtu kama Kala Jeremiah alikuwa anafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo, wewe kwako ulikuwa unaionaje hii?
Yes, kwangu mimi nilikuwa naiona ni changamoto, lakini pia nilikuwa nafurahi kuona kwamba kama kuna mtu ana represent BSS yuko mbele, na unapomuona Kara huwezi kumtaja tu Kara bila kumtaja Jumanne Iddi. Kwangu mimi pia ilikuwa very proud kwa sababu anapokuwa ametangulia Kara, mimi naona kwangu bado kuna mtu ananiwakilisha. Japo kwamba kwangu mimi ni changamoto kwa sababu itakiwa lazima mimi niwepo front, alafu Kara tuwe tunasapotiana kwamba tuwe tunafanya pamoja ili kuweza kusukuma ile gurudumu, na wengine pia ambao wamepitia BSS kuongozana nao, kwa sababu mimi nikiwa mbele nakuwa kama ni kioo au lamani kwa wengine ambao wanakuja nyuma yangu. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa down, ina maana kwamba hata wale wengine wanavunjika moyo, na si rahisi mtu mwingine kumtambua nyuma yangu kama yule wa mbele hawamjui. Si unaelewa eh? Ndio maana unakuta hata ma BSS wengi wanazaliwa lakini mwisho wa siku wanapotelea huko huko. Kwa sababu mimi nilianza kupotea. Kwa hiyo nao inabidi wapotee. Unajua kiongozi akishakuwa amepoteza njia na wengine wote, kama akaingia shimoni na wengine wote wanaingia wapi? Shimoni. So Kala mimi nilipenda kitu ambacho anafanya, hata napenda pia project zake anazoendelea nazo. Ni mtu ambaye ni mshikaji wangu na Tunaenda poa sana na nafuatilia pia project zake, naona jinsi anavyojituma, na ile imeni motivate mimi kuona oh, kumbe ananikumbusha kila anachofanya, naona jamaa ananikumbusha na mimi nitakiwa nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nikasema huu ni wakati mzuri wa mimi sasa kushirikiana naye pia kutia nguvu, sio Jumanne Iddi wa BSS bali Jumanne Iddi wa Tanzania. Maana wengi ukiwatajia BSS unajua Jumanne Iddi, lazima kwanza arudi nyuma throwback, unajua kwamba Jumanne Iddi yule, unajua kwa sababu sasa hivi wamekuja watu kibao, unajua sasa hizi kuna mastaa wanafanya balaa. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kutambua Jumanne Iddi, maana Jumanne Iddi nao ukianza kuwatafuta hata Insta wanafumuka kama wote. Kwa hiyo this time mtu akisema Jumanne Iddi wa Bongo Star Search anajua ni yule alikuwa kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo this time nimekuja mpya. Maana kama ni Bongo Star Search, kusema ukweli nimetumia hiyo logo mpaka sasa ilikuwa, na ndio maana pengine hata nili drop sana kwa sababu ile nilikuwa huyo si wa Bongo Star Search. Unajua huyo wa Bongo Star Search. Lakini sasa hivi atasema Jumanne Iddi, Jumanne Iddi wa Bongo Flava, Jumanne Iddi wa Bongo Flava, Jumanne Iddi hivyo. Na ndio kitu ambacho nataka hiyo slogan yangu, lakini mtu akitaka kunikumbuka nitamwambia Bongo Star Search, lazima tufanye hivyo. Yeah.
Zipo story mtaani baada ya Jumanne Iddi kupotea, wapo ambao walikuwa wanasema kwamba baada ya Jumanne Iddi kupokea tu ule mzigo wa BSS, bwana akaanza kutapanya vibaya nini, watoto wazuri, kuenjoy nini, mabata kama yote na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli kwamba ule mtonyo uliutumia vibaya na haukuinvest kwenye mziki na ndio maana ikakusababisha mpaka sasa hivi kwa kipindi hicho kwa wakati huo kudrop?
Yaani kwanza nikwambie mwana wangu Mchaga, unajua kitu kinachotokea hapa ni kwamba mimi nilipata zawadi ya gari. Najua watu wengi wanajua gari aina ya Corolla 110 ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 8 tu. Kwa hiyo ukishapewa gari, hata ukiuza, umepewa gari ya milioni 8, lakini ukiuza thamani inashuka na utaweza kupewa milioni 5. Unajua eh? Kwa bado milioni 5 mimi watoto wazuri wa mjini wao unawajua. Unajua eh? Yaani ile pati moja tu kutoka naye tena ile mtoko mmoja tu uwe na milioni 3, milioni 2. Ili yani ili afurahi. Si unaelewa? Kwa sababu huwezi kufanya mambo makubwa, mambo ya balaa zito kwenye mji, alafu wewe mwenyewe una hela yako ya nani? Ya mkopo. Unaona, utaondoka mzee umeshikilia viatu mkononi na hata bajaji usitafute. Sio umeelewa eh? Kwa hiyo mimi sikupewa pesa, lakini of course nilikuwa naishi kama watu wengine tu wanavyoishi, na mimi sio mtu wa skendo sana kama ulikuwa unafuatilia hilo. Sio unajua eh? Na ile yote labda niweze kusema sijui nilikuwa bado sielewi muziki unataka nini au malezi au nini, sijajua. Lakini mimi sio mtu wa story zile. Mimi ni mtu ambaye na mambo yangu yako chini hivi na mambo mazito, lakini nakuaga chini hivi. Sio sipendi ile cloud ione kwamba jamaa inafanya nini. No, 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 hiyo sipendi. Unaona? Kwa hiyo nili control sana kwenye upande huo. Na kuhusu masuala sio ya kula bata sio nini nini. Ukishakuwa tu star lazima utapatikana kwenye viwanja fulani. Na ni lazima ufike huko kwa sababu kule ndo kuna watu wanafanana na hadhi yako. Sio umeelewa eh? Wengine pia ni hadhi yetu, lakini kuna nafasi, kuna wakati mwingine unaweza kukaa na watu wale wa mtaani kwako, washikaji, lakini kuna muda wa kuburudika. Kuna maeneo ambayo wanapatikana watu ambao sio burudani, kuna watu maalum. Mtu mwingine akienda ataona yuko bored, haelewi. Unaona? Lakini mimi nikiingia naona hapa safi tu, kila ninachokiona naona yes, nitarajia kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najichanganya hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaona watu lazima waongee brother, kwa sababu nilikuwa tayari na jina kubwa.
Nimepata nafasi ya kuangalia video zako Dede pamoja na Hoi. Ni vyupa fulani ambavyo hatari kwanza, viko very quality, yani video iko quality, video iko vizuri. So far mitonyo hii ambayo labda tujue mitonyo hii bwana kwa Jumanne imetoka wapi ya kuwekeza kufanya vitu vikali kama vile? Una management ama nini kinaendelea au kuna backup nyuma yako?
Nashukuru sana. Ya, ni kweli, ni kweli kama nilivyoelezea pale mwanzo, Jumanne Iddi sasa hivi nimekuja Jumanne Iddi mpya, sio yule wa Bongo Star Search. Na mwanzoni nilisema kwamba nilikosa backup management, sawa? Sasa hivi nina management, niko chini ya SGzo Music Entertainment, na kampuni ni mpya na ndio imeanza, na msanii ni mimi, nimesign label pale kwanza nayo, lakini pia kuna wasanii wengine wapo wanakuja, na natarajia kutumia hii fursa ili kuweza kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu huu ni wakati wangu tu, yani wakati pekee wa mimi kuonyesha sasa kile kitu nilicho nacho. Kwa hiyo nikutoe shaka, nikutoe hofu, niko na management na ndio inanisupport, ndio maana unaona chupa kali, sawa, na chupa sio za wasiwasi, na naahidi tu wa Tanzania sitawaangusha. Kama niko hapa usafini, maana yake nini? Maana yake kwamba vitu visafi vinakuja. Yeah, ndio maana niko maeneo haya. Yeah.
Hoi, why uliamua kumshirikisha Lina? Kuna wadada wanafanya vizuri sana. Why ilikuwa Lina?
Alina nimependa ni mtu ana confidence, lakini pia ni mwanadada ambaye ni mzoefu na anaelewa soko la muziki jinsi lilivyo, na anajua Watanzania wanataka nini, wapenzi na mashabiki wa muziki wanapenda nini. Lakini nimeona level ya Lina na level ya wadada ambao wanafanya vizuri zaidi au wanafanya vizuri, naona ziko same same. Ila sasa pale mchezo ni bahati kwamba mwingine anaweza akawa na promo kubwa, mwingine akawa na promo ndogo, mwingine anaweza akawa na sponsors, mwingine akawa na sponsors. Kwa hiyo nikagundua kwamba uwezo unafanana, lakini issue ni kwamba nani nitafanya naye. Niliweka watu wangu watatu, lakini mmoja wakati ule alikuwa hayupo, alikuwa yuko Marekani. Kwa hiyo nikasema kwa sababu yeye yuko Marekani, labda ningekaa naye nikazungumza naye kuona tunaweza tukafanya au hatuwezi kufanya, hayupo. Nani? Nikaona okay, kwenye watu watatu niliochagua wa kike, nikaona Lina atanifaa kwa kipindi hiki. Sina maana kwamba wengine hawawezi, kwa kipindi hiki na kwa aina ya wimbo ambao nimeimba. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiri naweza pia nikipata nafasi nitafanya na wengine, ila Lina nimemwamini, ndio maana nimefanya naye.
Sasa katika ujio wa Jumanne Iddi, kwa kumalizia, tutarajie vitu gani? Maana game liko moto mwanangu, game limepamba moto. Tutarajie nini kutoka kwa Jumanne Iddi?
Tutarajie mabadiliko, Jumanne Iddi mpya kabisa, sio yule ambao wamemzoea wa Jumanne Iddi wa Jose Chameleone, fitina yako bahati yangu, si nini, unajua Jamila analia. Sasa hivi mzee ni moto moto, yani ni Bongo Flava kweli. Bongo Flava ambazo zinaendana na level za wakati huu. Kwa sababu Jumanne Iddi unajua ukizungumzia, unajua mimi ni kijana. Sawa eh? Tofauti sana na mtu mwingine anaweza akaangalia sema huyu bwana wa kitambo sana. No, mimi sio wa kitambo mzee. Yaani mimi nina vitu vipya kuliko hata alizaliwa jana. Umeelewa? Ila sijaanza kuvitumia kwa sababu naona hizi kama silaha kwangu. Kwa huu wakati sasa ambapo nimeingia kwa upya, ndio watajua Jumanne Iddi ni namna gani naweza kuswitch. Mimi ni mtu ambaye naweza kuswitch, yani stabiriki. Ndio maana kama niliweza kuimba kwenye BSS nyimbo tofauti, leo nimeimba wimbo huyu, kesho nimeimba ile peke yake inakuwa ni mtihani. Ni kitu ambacho kinakufanya kunakuonyesha wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mtu ambaye naweza kuswitch, unaona, midfielder, mtu ambaye yani nikishuka naweza katoka naye huku mpaka pale, na nikijua nikifika pale tu napiga engo gani ikae. Sio, umenifahamu eh? Kwa hiyo nashukuru, wategemee sasa Jumanne Iddi mpya ambaye anakuja na vitu vipya, nakuja na zile Bongo Flava hit song, Bongo Flava kali. Nikikosea kwenye audio, kwenye video sikuangushi. Yani huko tu. Unajua lakini nitajitahidi kadri iwezekanavyo nifanye same same, yani audio kali na video kali. Huo ndio mwendo ambao nataka niwe nao.
Bwana, shukrani sana kwa time yako Jumanne Iddi.
Asante sana brother.
Bwana, tulikuwa na Jumanne Iddi ana ngoma yake ambayo inaitwa Hoi, yuko na Lina. Bwana, dude ni kali sana, kichupa ni kali sana. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Bwana, Instagram unatumia jina gani?
Natumia Jumanne Iddi _TZ.
Jumanne Iddi_TZ. Nyuma ya kamera ndugu yangu Baba Nahia. Pia naye unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake @babanahia_1, utakuwa umetisha fresh.